Tuko naye hapa Dr. MOHAMMED, tutazungumza naye kuhusiana na mchezo wa leo ambapo wanakwenda kumkaribisha Horoya. Kama nilivyokujuza hapo mwanzoni ni kwamba watu na mashabiki wa Simba Sport wameweza kujitokeza kwa wingi hapa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba jambo linakuwa jambo. Vipi bana?
Ah, salama madam, niambie.
Safi mzima?
Mzima, niko poa na bashasha.
Uko vizuri?
Ni siku bora sana, ni siku muhimu, ni siku adimu, ni siku ambayo inatokea mara moja kila baada ya miaka kadhaa kwenye maisha yetu ya mpira. Kwa hiyo leo ni siku ya maamuzi. Tuna furaha na Simba, unaona vibe limekuwa kubwa, mwitikio umekuwa mkubwa, ona atmosphere ya uwanja inavyolipa, mashabiki wametoka kwa majumbani kwao kwa wingi. Mpaka sasa hivi VIP tiketi za VIP A zimekuwa sold out, tiketi za Royal Platinum zimekuwa pia sold out. Zilizobakia ni tiketi za mzunguko ambazo wanachama na mashabiki wa Simba bado wanaendelea kuzinunua mpaka dakika hii, kwa sababu mechi bado muda mpaka saa 1. Kwa hiyo tuna furaha, tumekuja kutimiza jambo letu. Leo tuna jambo hapa Benjamin William Mkapa, jambo mahususi. Ni Simba Sports Club, timu namba 10 barani Afrika kwa ubora, dhidi ya Horoya Club Athletic ya kule mjini Conakry, Guinea. Ni mchezo wa maamuzi, ni mchezo muhimu ambao unatupasa tushinde point 3 kisha Simba tupate tiketi ya moja kwa moja kufuzu kwenda hatua ya robo finali this time au this season kunako mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, wana Simba, wanachama, mashabiki, viongozi, management, wachezaji wenyewe wana morali, wana hali ya kutaka kushinda mchezo huu. Kwa kila silaha ambayo tunayo tumeweza kuitumia vyema kuelekea mchezo huu, lakini umakini unahitajika. Bado hatujashinda. Tumekuja kutafuta ushindi, kwa hiyo tumekuja kupambana. Tunawaheshimu hawa, ni opponent wazuri, ni opponent ambao wanatoa upinzani chanya, upinzani mzuri. Kwa hiyo obviously mechi itakuwa ngumu, lakini kuna mambo ambayo tumejiandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Benchi la ufundi walivyojiandaa, lakini wachezaji ambao wameweza kujiandaa, tuna imani tutaondoka na ushindi leo wa point 3 muhimu, na hatimaye zitakatufanya kumaliza nafasi ya pili na kuwa na kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye robo finali ya klabu bingwa Afrika.
Mchezo rahisi au ni mchezo wa namna gani kwa wana Simba sasa?
Ya, sio mchezo mwepesi kwa sababu kila timu inahitaji, kila timu ina nafasi ya kupita. Timu mbili ambazo tuna compete sisi na wao, kila mtu ana nafasi ya qualify kama atashinda mchezo wake miwili iliyobakia. Kwa hiyo obvious hata wao wanatafuta nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, ndio maana nimesema tunaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu tukijua na wao pia wanahitaji nafasi ya kwenda robo finali. Wakitufunga hapa, wakaenda kushinda mechi yao ya mwisho nyumbani, obvious wana qualify na wao. Kwa hiyo hata wao pia wamekuja kujiandaa na wanajua hilo kwamba mechi hii ni muhimu na ni mechi ambayo ni ya maamuzi, kwamba wakiwa makini uwanjani, wakiwa na concentration ya juu, wakifuata maelekezo ya walimu wao wanaweza kupata point kunako Simba. Lakini sisi tumejiandaa na hilo kujua kwamba tunakwenda kukutana na opponent mgumu, mechi itakuwa ngumu, lakini tactics, technical, mental toughness, good preparation nje ya uwanja na ndani ya uwanja ndio ambavyo itaamua mechi ya leo.
Mnayo faida ya kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Mchezo wa mwisho mlifunga Vipers hapa goli 1. Leo vipi dhidi ya Horoya? Mnachomoka au Horoya atakuwa na ufunguo wa kutokea kwa Mkapa?
Leo Horoya anafungwa, atake asitake. Atake kufungwa anafungwa, asitake anafungwa, atake atafungwa. Leo matokeo ni aina moja tunayotaka sisi wana Simba. Ni matokeo ya kufunga, tumfunge Horoya tuweze qualify moja kwa moja, tuandike historia ya kuingia CAF Champions League katika hatua hii ya robo finali mara tatu katika misimu yetu ya miaka 6, lakini tumeingia CAF Confederation Cup mara moja, robo finali pamoja na makundi tumeingia mara 4. Kwa hiyo we need to make another history. Umeona saizi dunia yote inaijua Simba. Unaona why mpaka saizi iko kikosi chetu cha Simba wachezaji 8 so far wameshaitwa katika vilabu vyao vya timu ya taifa, akiwepo mmoja wapo kwa mara ya kwanza Pape Ousmane Sakho. Natumia mic hii na TV kumwambia kwamba Pape Ousmane Sakho, we proud of you. We appreciate what you did in our club. Yeah, we are always wherever you are, we are behind you. We Simba fans, we love you, we support you. Go, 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 go. Never, never, never give up. Kuwa na mchezaji mwenye type kama ya Pape Ousmane Sakho ni fahari kwa nchi, kwa sababu leo hii anakuwa ni national call up, anakuwa national call up katika timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Tunazungumzia Senegal, mabingwa wa AFCON, African Cup of Nation. Mabingwa ambao wamecheza kombe la dunia msimu huu. Unakuta kwamba kuna wachezaji wakubwa kama wakina Sadio Mane ambao wanahudumu barani Ulaya, kunakuta kuna wachezaji wakubwa kama wakina Koulibaly, at Waterman na wachezaji wengine type hiyo. Leo ndo mchezaji ambaye anacheza ligi ya ndani ya bara la Afrika peke yake ambaye ameitwa na timu yake ya taifa. Kwa hiyo we are proud of him. Kwa hiyo tunajivunia, tunamwambia keep up on it na hasikatishwe tamaa na mtu yote. Wana Simba tuko nyuma yake na aende kuipeperusha bendera ya Simba Na taifa letu kwa ujumla, kwa sababu ni ligi pekee ya Tanzania bara ndio ambayo imemtoa mchezaji wa ndani kwenda kushiriki moja kwa moja katika qualification ya AFCON mwakani dhidi ya timu yake ya Simba of Teranga, tunazungumzia Senegalism. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana na Pape Ousmane Sakho, maana yake ligi yetu Tanzania imekuwa, timu yetu imekuwa. Kwa hiyo pia inatoa call up kwa international agencies. Unajua agencies mbalimbali za ndani ya Afrika na nje ya Afrika kuja kuitizama Simba hii. Simba ni timu gani? Watu wanaanza kuifuatilia Simba. Unajua baada ya Sakho kuitwa tu jana, ukurasa wa Simba kuanzia juzi na jana umetembea na watu zaidi ya milioni 600. Siku mbili milioni 600 baada tu ya Sadio huyu Pape Ousmane Sakho kuitwa timu yake ya taifa ya Senegal.
Kweli.
Peji mbalimbali za Simba, tunazungumzia social networks za Twitter, Instagram, kule YouTube, Facebook, everywhere imetembelewa na watu milioni 600 so far ndani ya siku mbili. Maana yake inatoa picha kwa watu mbalimbali duniani, Afrika, nje ya Afrika, Ulaya, Asia, ligi mbalimbali kutoa macho. Tanzania kuna nini? Tanzania kuna nini? Simba kuna nini? Kama leo inamtoa mchezaji bora ambaye anakwenda kucheza moja kwa moja kwenye kikosi cha Senegalism, anakaa pembeni bench moja na Sadio Mane. Wow, what a prayer, what a moment to Sakho Pape Ousmane. Kwa hiyo ni maana yake nini? Kuwa namba 5 kuna ligi barani Afrika, maana yake si kwa bahati mbaya, unaelewa? Kwa hiyo Simba limekuwa daraja ya watu wengi kupitia katika Simba. Watu wengi wamepita Simba, wamekwenda katika madaraja makubwa. Leo tunamwona huyo Tanzania tunamtegemea mtu kama Mbwana Ali Samatta. Amekuwa daraja, amepita Simba, leo yuko Ulaya, yuko pale KRC Genk. Kwa hiyo Simba imekuwa daraja ya kukuza vipaji, lakini imekuwa daraja ya mafanikio ya watu walio wengi. Kwa hiyo leo tunataka tutunishe misuli Afrika tujue kwamba sisi ndio Simba, na tukiwa Benjamin Mkapa hapa kwa Lupaso, kila jambo ambalo haliwezekani katika dunia hii huwa linawezekana.
Simba wa Teranga na Simba Sports Club kutoka Tanzania.
Yeah, exactly. Hiyo nimekuwa ni beautiful combination. Mpaka dakika hii email pamoja na barua rasmi, official barua na official email from kutoka shirikisho la soka nchini Senegali imeshatua pale makao makuu ya Simba Oysterbay ofisini pale kuambia bwana huyu kijana anatakiwa aje kuungana na wenzie ambao wameachwa watu wengi kule Senegal ambao wanacheza Ulaya, wanacheza Spain, wanacheza kule Holland, wanacheza Italy, wanacheza France, wameachwa. Lakini Pape Ousmane Sakho, a golden boot boy, ameweza kuchukua nafasi na hatimaye kujumuisha kikosi ambacho yupo Sadio Mane, mchezaji bora kabisa kwa sasa hivi, ambaye ni mchezaji mwenye thamani kubwa barani Afrika, mchezaji mwenye thamani kubwa barani kwa Afrika hapa Ulaya, kule Ulaya pale Bundesliga, ni mchezaji ambaye ndio sasa hivi kwa Afrika anaongoza kwa malipo, unafahamu hiyo? Ni mchezaji gari, ni mchezaji ambaye sasa hivi ana talanta kubwa na ndio mchezaji bora wa Afrika wa ndani na mchezaji bora wa Afrika anacheza nje kwa sasa hivi. Leo anakwenda kucheza timu moja na Sadio Mane. Hii ni opportunity kubwa sana. Ina maana ligi yetu inaendelea kujiuza, kujibrandi, na tumefurahi sana kuona mchezaji mwenye type kama hiyo ya Pape Ousmane Sakho. Lakini wachezaji wengine kama Clatous Chama ameitwa na yeye, Saido Ntibazonkiza pia pale Burundi ameitwa, lakini pia huyu Henock Inonga Varane kule Kongo pia ameitwa. Yaani Simba ni babu kubwa brother. Madam, unajua mzuka anakuwa mkubwa sana, naelezea paka, unajua ukiweza kuelezea utamu huu, yani unaweza kuelezea paka sana burudani.
Nakupa raha.
Na leo baada ya ushindi wa hapa, ushindi wa kumfunga Horoya na kuchukua alama 6, tutakuwa tumefikisha alama 9, tupo kwenye nafasi ya pili. Tutaqualify moja kwa moja, tutaungana na Raja Casablanca, tutaingia hatua ya robo finali. Tutahamishia shangwe zetu na burudani zetu hapa nje ya Benjamin William Mkapa pale, tutakesha mpaka asubuhi kushangilia Simba.
Kesha tu.
Simba tupeleke robo finali, na robo finali tumefika. Kwa nini tusikeshe sisi na kushangilia? Kwa nini tusilale? Hatuwezi kulala leo, hatulali mpaka Jumatatu baada ya ushindi wa leo. Na siongee mengi sana hapa leo uwanjani patachimbika. Kuna mtu atapekewa pumzi ya moto ambayo hajawahi kuiona wala kuinusa.
Pumzi ya moto.
Pumzi ya moto akufa mtu. Nina Pape Ousmane Sakho, nina huyo Clatous Chama amekuwa mchezaji bora wa wiki. Yaani Simba this week ina make headline. Clatous Chama Mamba Lusaka board dancer leo amekuwa ni mchezaji bora wa CAF Champions League round 4. Mchezaji bora wa CAF round 4. Amekuwa mchezaji bora wa wiki wa CAF. Amewashinda mtu mmoja anaitwa Peter Shalulile. Goal getter wa timu ya Mamelodi Sundowns ambaye aliscore twice wakati Mamelodi Sundowns anamwadhibu Al Ahly pale mjini kwenye uwanja wa Loftus pale mjini Pretoria, South Africa kwa goli 5-2. Peter Shalulile aliscore mara mbili, Alikuwa na moment nzuri na alikuwa ndio man of the match kwa mchezo, lakini leo hii ameingia kuna kinyang'anyiro na Clatous Chama Mwamba Lusaka, lakini Mwamba Lusaka ameshinda kwa kura zaidi ya asilimia 69 kwenda kuwa mchezaji bora wa wiki wa CAF this round 4. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tumezidi kumake headline Simba, na huo ndio kubwa wa Simba. Huo ndio kubwa Simba. Wenzetu wanacheza, sisi tunacheza. Unaelewa, sisi tunatoa watu. Unaona hata kikosi bora cha CAF.
Dokta, baadaye basi tutazungumza.
Kikosi bora cha CAF namaliza. Simba tumeingiza wachezaji watatu. Mohamed Hussein Tshabalala Simba Junior, tumemwingiza Shomari Kapombe pamoja na Clatous Chama Masapa. Simba ndo baba lao kimataifa.
Shukrani sana.
Asante.